Wakajibizana kupitia mitandao ya kijamii. Yaani ilikuwa Diamond anaandika, Mbosso anaandika, huyu anaandika. Aliyezungumza ni Baba Levo na Baba Levo ni chawa, lakini ni wazi Baba Levo ameonyesha kukiri makosa yake. Kitendo cha kuja kuzungumza hadharani kwamba wameshakaa yeye Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, wakatumia na meseji, wakazungumza, wakajadiliana na yakaisha. Yes, habari gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere TV popote pale ulipo, I hope una enjoy life na mambo yako yako super super. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hapa tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Screenshot, na ni kipindi ambacho tunachukua fursa ama nafasi ya kujadili na kudadavua mambo mbalimbali. Na leo, siku ya leo, nina faili zito ambalo limenifikia katika meza yangu ya screenshot, na faili lilonifikia ni la mwanamuziki ama tunaweza tukamwita chawa wa Diamond Platnumz, Baba Levo, mbunge mtarajiwa wajumbe baada ya kumkata lakini bado viongozi mbalimbali wa chama wameona kwamba yeye anastahili kupitishwa na kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Hongera kwake Baba Levo, hongera kwa watu ambao wamefanikiwa, lakini pole kwa wale wote ambao hawajafanikiwa. There is always a next time. Tupo hapa, jambo lilotuleta hapa ni la Baba Levo, mwanamuziki huyu na chawa, na stori kubwa hapa katikati ama hapa nyuma mambo yalikuwa ni mengi sana, na moja ya mambo ambayo yalikuwepo ni pamoja na Baba Levo ambaye ndo huyu huyu aliibua sakata la Mbosso pamoja na Diamond Platnumz mpaka ikafikia hatua wakajibizana kupitia mitandao ya kijamii. Yaani ilikuwa Diamond anaandika, Mbosso anaandika, huyu anaandika, Insta story zao zikajaa maandishi na maandiko mbalimbali, na kila mtu akijaribu kutetea kwa upande wake. Na stori kubwa, kabla sijazama namna ambavyo Baba Levo ameweza kumwangukia Mbosso, actually tunaweza tukaita kumwangukia Mbosso. Stori nzima Baba Levo baada ya ngoma ya Aviola ama EP ya Mbosso kufanya vizuri inaitwa Room Number 3, Aviola Power na ngoma zingine kufanya vizuri, Baba Levo aliibuka na kuanza kudai kwamba wimbo wa Power kuna mchango mkubwa sana wa Diamond Platnumz zaidi ya asilimia 50 kwenye uandishi na melody na kila kitu. Na Baba Levo baada ya kuzungumza maneno hayo, alichokifanya aliendelea kupublish katika mitandao ya kijamii. Mbosso akaja akajibu kwa busara sana na hekima, akizungumza kwamba aliyezungumza ni Baba Levo na Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi namheshimu Diamond, siwezi kumjibu, lakini sio kweli kwamba Diamond ameandika kwa asilimia 50. Baada ya Mbosso kufanya hivyo akiwa anahojiwa na moja ya kituo kikubwa sana nchini Bongo FM, Baba Levo alikuja tena juu na kuanza kumshambulia Mbosso kwamba anapinga na Mbosso ni mwanamuziki ambaye amekosa shukrani kushukuru kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Kitendo hicho cha Baba Levo kuja kujibu mapigo ya majibu ya Mbosso kilizua taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na stori ikawa ni kubwa kwa ukubwa wake, na hatimaye Mbosso naye akaja akamjibu tena Baba Levo, na kilichozuka zaidi ni Baba Levo kuanza kuvujisha video ambazo video hizo zilimuonyesha wazi kabisa kwamba Mbosso kuna baadhi ya maeneo ama kuna nyakati ama kuna baadhi ya maeneo katika wimbo wake alisaidiwa. Sasa jambo hili lilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu kuna namna ambavyo aliweza kulizungumzia kwa taswira zake na kwa maono yake. Lakini sijui wewe kwa upande wako maono yako ni yapi juu ya hiki ambacho kilikuwa kimeshika kasi? Unaweza ukatupa komenti yako, nani mwenye makosa baina ya Diamond Platnumz, Mbosso ama Baba Levo? Sasa hiyo sio story kwa sababu tayari ilishapita, lakini jambo kubwa zaidi ni namna ambavyo tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi, Baba Levo amemwangukia Mbosso, ametwist kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini jana ameweza kuongea na waandishi wa habari na kuzungumza kwamba sisi tumeshamaliza migogoro na Mbosso, tumeshakaa chini tukasort out matatizo yetu.
Na kwa nini Baba Levo amekuja kuzungumza? Hapa ndipo ambapo ni patamu, ambapo Mr. Pimbi nataka niweke fakti zangu za kutosha. Iko hivi, makosa yalianzia kwa Baba Levo, yani whether you like or not, makosa yalianzia kwa Baba Levo, kwa sababu haya yote yasinge shika kasi kama si Baba Levo kuja kuyazungumza kupitia mitandao yake ya kijamii. Sasa Baba Levo ndo alikuja kuleta stori hii na kuanzisha stori hii, lakini bado haikutosha. Yeye Baba Levo ndiye alizidi kuchochea moto stori hii iweze izidi kupamba moto. Kwa hivyo makosa yalianzia kwa Baba Levo na mimi nimefurahi ingawa hajaomba msamaha direct, lakini ni wazi Baba Levo ameonyesha kukiri makosa yake. Kitendo cha kuja kuzungumza hadharani kwamba wameshakaa yeye Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, wakatumia na meseji, wakazungumza, wakajadiliana na yakaisha. Na yeye mwenyewe ambaye alilianzisha tukio hili ambaye ni Baba Levo ndiye yeye mwenyewe aliyekuja kuripoti na kuzungumza kwamba wamekwisha yamaliza. Mimi niseme tu kitu kimoja, nimefurahi namna ambavyo Baba Levo amegundua makosa yake, amegundua wapi alipokosea na hatimaye amekuja kuzungumza yeye mwenyewe pia ambaye alikianzisha skendo hii ama sakata hili. Kwa hivyo na wewe unaweza ukawa na maoni yako. Je, unahisi Baba Levo amefanya sahihi kuja kuzungumza hivi kwa kutumia kauli fulani za kuficha? Lakini unazungumziaje kauli za Baba Levo za kuja kuonyesha kwamba wamemaliza matatizo na Mbosso? Maoni yako juu ya Baba Levo, Diamond Platnumz ambaye pia tunaweza tukasema alilishwa matango pori na Baba Levo. Kwa nini yeye CEO mkubwa anaweza kuingia katika vita ambayo imeanzishwa na chawa wake? Lakini pia tuliwahi kumuona, tulimsikia Diamond Platnumz naye akikana kwamba yeye hajamwajiri mtu kwa ajili ya kuzungumzia yeye, kumzungumzia muziki wake wala kuzungumzia familia yake, kitendo ambacho tunajua Diamond ni kama anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. We all know Baba Levo ni msemaji wa WCB, Baba Levo ni msemaji wa Diamond Platnumz, Baba Levo ni msemaji wa familia ya Diamond Platnumz. Kila kitu kinajulikana, hakuna haja ya kuficha. So unaweza ukawa na maoni yako, busara zako, fakti zako, ukaniambia we binafsi maono yako juu ya sakata hili ambalo lilishika kasi kwelikweli na likazua taharuki kupitia mitandao ya kijamii na kila mtu akawa na maoni yake. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako, taswira yako, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kushusha komenti yako hapo, utakuwa umefanya jambo la maana. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere TV na kipindi chetu pendwa cha Screenshot, na make sure umesubscribe, umelike. Nyuma ya kamera yuko Junior mtu mbaya. Until next time.